Ungana na kocha msaidizi wa Simba Sports Club Suleiman Matola pamoja na mlinzi Erasto Nyoni.
Cha msingi kwamba sisi tunataka matokeo, tunataka tushinde game hiyo kwa sababu ukiangalia tulitoka sare mechi iliyopita hatukufurahishwa nayo. Kwa hiyo tunataka tushinde. Cha msingi kwamba sehemu tunafanya kazi kubwa sana ni sehemu ya attacking, tuweze kupata magoli, lakini kikubwa zaidi tena vile vile ni kwenye sehemu ya defense kuweza kutokuruhusu magoli. Lakini kiukweli tumekuwa tukienda vizuri na wachezaji wamekuwa wakielewa, kitu ambacho kinatupa matumaini makubwa sana kufanya vizuri mchezo huu.
Unapojiandaa katika mazoezi, siku zote unajiandaa mazoezi ili uweze kucheza mechi. Sisi wachezaji tunajiandaa vizuri, na mchezaji yeyote ambaye anayefikia katika kuwa mchezaji mkubwa lazima akutane na mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunaamini kwamba tunaenda kukutana na timu nzuri. Kwa hiyo na sisi tunajiandaa vizuri kwa kila kitu ili kikubwa tuweze kwenda kufanya vizuri katika hiyo mechi.
Huko mtaani mashabiki presha inawapanda na kushuka, lakini Simba wenyewe hawana wasiwasi.
Sababu saa chache tu kabla ya kwenda kumaliza ubishi ama kuendeleza ubishi kuelekea mchezo huo, makocha na manahodha wa timu zote mbili hii leo wamekutana na wanahabari na wakaelezea namna gani ambavyo wamejipanga kwenda kwenye mchezo huo na kuhakikisha wanapata alama tatu, kwani ni mchezo ambao tunashuhudia katika mchezo wa kwanza uliofanyika Januari 4, timu hizi zilitoka sare ya kufungana magoli 2-2. Kwa hiyo mchezo wa kesho ni mchezo ambaye utaamua nani ni mbabe, kwa sababu mbali tuna ubingwa kwa ujumla wa ligi kuu, lakini matokeo ya Simba na Yanga pia huwa yana ukubwa wake katika msimu.
sana
Kwa hiyo unaweza ukachukua ubingwa lakini kama umepoteza mchezo wa dabi basi ubingwa wako unakuwa hauna nguvu sana kwa upinzani, hususan yanapofanyika mazungumzo katika vijiwe vyetu. Msimu uliopita tunakumbuka vizuri, mchezo wa kwanza pia ulimalizika kwa, ilikuwa ni suluhu mchezo wa kwanza Msimu uliopita.
msimu uliopita.
Mchezo wa pili Yanga wakashinda, Simba wakashinda goli moja.
Goli 1-0.
Yes. Sasa msimu huu pia mchezo wa kwanza sare ya magoli 2-2. Mchezo wa pili itakuwaje? Mchezo wanakwenda ambapo Simba wao wanaongoza kwa alama kubwa. Tuanze kumsikia kocha wa Yanga kwa kifupi tu, Luc Eymael ambaye yeye amezungumza. Kumbuka Yanga ndo mwenyeji wa mchezo huo.
First of all, for one time we had some days to prepare a game, because normally playing each 3 days, because of your fixture with the qualification for the CHAN for Tanzania. We had a very tight schedule, very tight fixture, and we had to play each 3 days. So it means that after the day of the game, we have recovery, refreshing. You cut the group in two. Then after you have training -1. Then you have the game Mazembe, everybody. Despite the rivalry between the two clubs, I just hope that we will go. Who was Real Madrid, Barcelona. It was a very nice game, a very nice brand of soccer. So just I hope that for the fans, for everybody, we'll be able to deliver such a performance and to play, to have a good game against a very good opponent.
Kocha wa Yanga huyo tumemsikia Luc Eymael akizungumzia mchezo huo, lakini nahodha msaidizi wa Yanga Juma Abduli naye pia akazungumzia mchezaji huo. Kwa upande wao wachezaji hali iko vipi?
Sina mengi leo ya kuongea zaidi ya sisi kama wachezaji tunafuata kile ambacho mwalimu anatuelekeza na anazidi kutuelekeza juu ya mchezo wetu dhidi ya Simba. Kwa kama wachezaji tumejiandaa vizuri kiakili, kifiziki, kila kitu tumejiandaa vizuri. Kitu kikubwa sisi tunamwachia Mungu kesho ndani ya dakika 90, yule ambaye atakuwa amejipanga vizuri basi naamini ndo atakaweza kuibuka na pointi tatu katika mchezo huu.
Atakayekuwa amejipanga vizuri ndiye ambaye ataondoka na pointi tatu hapo kesho. Kauli ya nahodha msaidizi wa Young Africans Juma Abdul. Lakini kwa upande wa wageni kwenye mchezo wa kesho, Simba kupitia kocha wake Vandenbroeck, yeye ana uangaliaje mchezo huo wa kesho na kuona namna gani ambavyo anaweza kupata alama. Kumbuka katika mchezo wa Januari, mchezo wa kwanza yeye alikuwepo, kwa hiyo hii ni mechi ya pili kwake, tofauti na mwenzake ambaye huu ni mchezo wake wa kwanza.
On both sides, if you see the path, approach this game more as it's a game that we approach on his own. I hope the weather condition tomorrow is happy for us or is in good conditions, no rain, that makes it easier to play football and to enjoy the game. I think also that whatever happens tomorrow on the result, it's not only a big derby, but it's the first time we meet as Belgians, so we can also see it a little as a A Belgian fight within the game. It's always nice to compete with Patriots, but that's an extra individual fight you can have. But the big fight tomorrow is the image of the club and the image for fans to make them proud.
Okay, umemsikia hapo kocha wa timu ya Simba Vandenbroeck akielezea mchezo. Tumsikilize nahodha, alafu baadaye tutakuja kuangalia kwa ujumla kile ambacho wamekizungumza makocha hawa na uhalisia wenyewe wa timu hizo kuelekea katika mchezo huo. John Bocco ni nahodha wa upande wa timu ya soka ya Simba, naye amezungumzia mchezo huo.
Tuna imani tunaenda kukutana na mchezo mgumu. Tukienda kukutana na wapinzani waliokuwepo ni timu nzuri, timu kubwa Tanzania. Lakini kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumepata maandalizi mazuri kutoka kwa mwalimu wetu. Tumebakisha siku moja tu ya leo kwenda kumalizia maandalizi yetu ili tuweze kwenda kucheza mchezo wetu wa kesho. Tunaahidi kwenda kucheza mchezo wa kujituma kwa mashabiki wetu, ili tuweze kupata pointi tatu muhimu na kuweza kufanya vizuri, kuweka mwendelezo mzuri katika ligi yetu. Pia tunategemea kwenda kuonyesha mchezo wa fair play kwa wapinzani wetu, kuonyesha mchezo wa kiungwana ili tuweze kuwapa burudani wale mashabiki wataweza kufika uwanja wa Taifa hapo kesho. La mwisho kabisa niweze kuwaomba mashabiki wetu kwanza waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa sapoti, waje kuipa sapoti timu yao, wakija kwa imani kuwa tutapambana kwa ajili ya timu na Mungu akipenda tutaweza kupata ushindi. Mwisho wa siku pia nawakaribisha Tanzania wote wapenda soka wajitokeze kwa wingi waje kuangalia burudani ambayo kesho tutaenda kujaribu kuifanya pale uwanjani ili tuwafurahishe watu wote watoepo uwanjani.
Haya, tumewasikia Edgar, tumewasikia makocha wote wawili, tumesikia pia manahodha kuelekea Kariakoo Derby hapo kesho. Kocha wa Simba yeye anazungumzia kwanza na anafurahi kuona hali ya hewa ni nzuri, anaomba Mungu mvua isiwepo ili watu waweze kuenjoy pia mchezo, lakini dabi sio dabi yake ya kwanza, kwa hiyo ile pressure ya dabi kwake sio kama tatizo.
Na amezungumza pia kwamba kuna gap kubwa kati yake yeye, kwa maana kati ya Simba na Yanga, na hivyo wao kama Simba wanautreat mchezo kama mchezo mmoja special sana kwa kuangalia mazingira jinsi yalivyo. Kwanza uspecial wake unatokana na dabi yenyewe kwa maana ya Kariakoo Derby, lakini kingine ni kwamba hamna kitu kizuri kama kupata nafasi ya kumfunga mpinzani wako kuelekea katika labda katika ubingwa ambao wanaogombania kwa timu zote mbili, ingawa Simba wapo katika mazingira mazuri. Huyo ni kocha Sven van der Broek. Lakini kwa upande wa kocha Luke, yeye anasema mazingira yote ni rafiki kwao kuweza kupata matokeo katika mechi ya kesho, kwa maana ya maandalizi ya wachezaji na namna ambavyo watakavyo approach huo mchezo, wanaamini wapo sawa sawa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mechi ya kesho. Kwa hiyo ukiangalia kauli za makocha wote wawili unaweza usipate jibu la moja kwa moja kwa sababu kila mmoja anaficha kile ambacho alichonacho kuelekea katika mechi husika, kwa maana mchezo wa kesho kati ya Yanga dhidi ya Simba.
Hata kwenye press hawakuzungumza kimbinu sana kwamba hao wanacheza hivi, sisi tunaenda kwa, yani wao walizungumzia mazingira general.
Na huwa inatokea hivyo mpaka upate nafasi ya kuzungumza naye ana kwa ana, kwa maana ya kwamba umwite pembeni uzungumze naye, labda kwa mtu ambaye amefanya homework yake kuona Yanga wanavyocheza kwa michezo yao ya hivi karibuni, approach yake, namna ambavyo amekuwa akifanya rotation, eneo la midfield, kama kutakuwa kuna surprise. Watu wengi wanamzungumzia Faisal, kwa maana Feitoto, namna ambavyo aliperform mechi dhidi ya Mbao na namna gani ambavyo watu wengi wanamjumuisha pia kwenye kikosi kuelekea mechi ya Simba. Lakini kwa mwalimu ambaye anajua fika na ambaye amefanya homework yake vizuri, anaweza akakufanyia surprise kwamba pamoja na Feitoto alifanya vizuri sana, lakini asiwepo kwenye mipango yake kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya Yanga. Vivyo hivyo kwa Simba, kikosi kilichoanza dhidi ya Azam ni kikosi ambacho kilionekana ni kikosi cha kwanza kuelekea mechi ya Yanga, lakini inaweza kawa surprise kwa maana ya kwamba akabadilisha aina ya wachezaji ambao alianzisha katika mechi dhidi ya Azam, akaja na mtazamo tofauti na kikosi kingine kabisa ambacho yeye mwalimu kupitia trainings ama kupitia mazoezi ambayo alifanya Katika kujiandaa na mechi hii akaamini kabisa kwamba fulani na fulani wanastahili kuanza kwa ajili ya kupata matokeo.
Naungana na kocha msaidizi wa Simba Sports Club Suleiman Matola pamoja na mlinzi Erasto Nyoni.
Cha msingi kwamba sisi tunataka matokeo, tunataka tushinde game hiyo kwa sababu ukiangalia tulitoka sare mechi iliyopita hatukufurahishwa nayo. Kwa hiyo tunataka tushinde. Cha msingi kwamba sehemu tunafanyia kazi kubwa sana ni sehemu ya attacking, tuweze kupata magoli, lakini kikubwa zaidi tena vile vile ni kwenye sehemu ya defense kuweza kutokuruhusu magoli. Lakini kiukweli tumekuwa tukienda vizuri na wachezaji wamekuwa wakielewa, kitu ambacho kinatupa matumaini makubwa sana kufanya vizuri mchezo huu.
Unapojiandaa katika mazoezi, siku zote unajiandaa mazoezi ili uweze kucheza mechi. Sisi wachezaji tunajiandaa vizuri, na mchezaji yeyote ambaye anayefikia katika kuwa mchezaji mkubwa lazima akutane na mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunaamini kwamba tunaenda kukutana na timu nzuri. Kwa hiyo na sisi tunajiandaa vizuri kwa kila kitu ili kikubwa tuweze kwenda kufanya vizuri katika hiyo mechi.
Huko mtaani mashabiki presha inawapanda na kushuka, lakini Simba wenyewe hawana wasiwasi.
Mechi yetu na Simba huwa ni jihadi, ni kufa na kupona. Na juzi nilikuwa nashuhudia, naona msemaji wa Simba yuko kwenye Kili Marathon kabebwa kwenye pikipiki, hali mbaya. Nataka niwahakikishie, kabla ya kuingia uwanjani watu wapimwe ugonjwa wa moyo kwanza, kwa sababu Yanga itakwenda kufanya vizuri na nina uhakika tunakwenda kushinda hiyo mechi kwa sababu tumejipanga, tuko vizuri. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekwambia, mechi yetu na Simba ni vita ya kufa na kupona. Afe kipa, afe beki, lazima tutoke na ushindi.
Hata kule Ulaya wako, kule Mexico wako, wanachezea ile mpira, huwaoni uwanjani, yani wako barabarani. Yule nadhani alikuwa anachezesha mpira barabarani ili apate hela kidogo kidogo, coins. Yanga wakamchukua ili wamchukue aweze kuonyesha show. Sasa sisi hatuchezi show, hakuna cha kutembea juu ya mpira, ni kuwachabanga tu. Na mimi naonea huruma sana Yanga. Kuna watu huwa wanaugua, hasa hapa Iringa yuko mmoja anauguaga, yani akipigwa siku mbili anaweza asionekane ofisini. Huwa namuonea huruma sana bosi wangu. Kwa hiyo mimi nasema tutawapiga vizuri sana 2-0.